Mkurugenzi mtendaji wa Haki Elimu Dr. John Kalage amesema kuna haja ya serikali kuongeza bajeti kwa asilimia 20 ya bajeti ya Wizara ya Elimu nchini ili kuiwezesha nchi kuboresha mifumo ya elimu kuanzia ngazi za chini hadi vyuoni. Oliver Nyiriga anayo taarifa zaidi.
Kalage ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam, ikiwa bajeti ya elimu 2018-2019 ikitarajiwa kusomwa bungeni mwanzoni mwa mwezi ujao, na kuongeza kuwa kwa tafiti walizozifanya katika mikoa mbalimbali nchini wamebaini changamoto nyingi zinazoikumba sekta hiyo ni matokeo ya uhaba wa bajeti kwa ajili ya kufanyia mageuzi ya kielimu kama kukarabati miundombinu ya elimu, ununuzi wa vifaa vya kufundishia na ajira za walimu wa masomo mbalimbali hasa yale ya science.
Tuligundua kwamba kwa kiasi kikubwa kiwango kile ambacho kimetengwa kwa miaka hii serikali imejitahidi kwamba kinafika. Changamoto kubwa iliyopo ni utoshelevu wa kiwango kile ambacho kinatengwa. Shilingi 10,000 kwa mtoto kwa mwaka kwa shule za msingi na shilingi 25,000 kwa mtoto kwa mwaka kwa kweli hazitoshi.
Uwepo mjadala wa kitaifa, tukubaliane wote, kuwe na mwafaka kwamba kwenye hiki tunataka hiki, kwenye hiki kiwe hiki hapo, kwa sababu sasa hivi tunakoelekea elimu yetu iko mashakani, alafu mambo ni mengi ambayo yanatakiwa kufanya. Kuna jitihada ambazo zinafanyika, lakini sasa inafanyika moja moja. Tungekuwa tunafanya, yani tukikubaliana kwamba kwenye elimu tunafanya hiki hapa, basi kitaifa kila mtu akubali kwamba tufanye hivi.
Kwa pamoja wamesema kwa sababu wasichana ndio waathirika wakuu wa mazingira ya miundombinu duni ya kujifunzia katika shule, hivyo ni muhimu masuala yanayoboresha ustawi wao kupewa kipaumbele katika bajeti ya mwaka wa fedha 2018-2019.